Jambo la kwanza nimekuja kuwasalimieni Buhoro. Hodi Buhoro. Hodi Buhoro. Karibu. Nimekuja kuwasalimia. Kwa sababu hata haya ambao utayafanya na kuyasema ningeweza kutuma watu wakaja kusema kwa niaba yangu. Lakini nimesema nije mwenyewe, mbona nguone macho? Sawa sawa jamani? Ndio. Hapo vipi? Hapo sawa. Haya, yambi mwesililo ya. CCM oye! Za kistaarabu. Unavompa sifa mbaya mwenzako ndani ya chama, huyu ni mchawi, huyu ni mwizi, huyu si ni jambazi, huyu ni nini, huyu ni malaya. Sasa baadaye anaweza huyo huyo ndiye akafanyaje? Akashinda. Unasimama vipi kumnadi? Changamoto hiyo jamani. Au wewe umeshinda, unamhitaji jambazi akuombee kura sasa? Aje kuombea kura wewe. Nataka kuwakumbusha, unaweza ukamtengenezea mtu vidonda ambavyo, au watu vidonda ambavyo baadaye mchakato unaisha bado vidonda vipo havijapona, vinakuwa vibichi. Mwisho wa siku viongozi wetu hawa wa chama wanasimama kuvunja makundi, hayavunjiki. Wanatuita sisi kutoka wilayani, tunakuja tunayavunja, hayafanyaje? Hayavunjiki. Unashangaa mtu anaomba, anapiga, mwana CCM huyo anapiga kura ya rais tiki, ya mbunge tiki, diwani hapana. Si ndio iliyotokea hapa hayo nani? Hayo. Si kweli? Maana mimi Buhoro sina deni na nyinyi, mlinipa kura za kutosha sana. Nawashukuru. Mlinipa kura nyingi za kutosha. Sasa nikasema kwani Buhoro ni wapinzani? Yaani wamemchagua rais wa nini? Wa CCM. Si kweli? Diwani nani, mbunge wa CCM. Diwani ndio wakaleta kwa mambo meusi. Ikaniuma kweli. CCM oye. Hii ni uma. Sasa nikasema hapa maana nini? Ni migogoro ndani ya nini? Ya CCM. Sio kwamba Buhoro ni wapinzani, hapana. Ndio maana kila nikija Buhoro napewa mapokezi ya kifalme, iwe mkutano wa ndani au mkutano wa nje. Hawa sio wapinzani, ni wana CCM. Ila migogoro yetu ndani ya CCM, kukosekana kwa umoja ndiko tulikofanya tukatoa hilo gap kwa watoto wa mdogo na wenyewe akajipenyeza katikati. CCM oye. Oye. Sasa ukweli? Sinasema ukweli? Sasa usianze kumponda sana mwingine. Nyie nadhani muongee mikakati na sera za kimaendeleo. Si kweli jamani? Tuongee sera za kimaendeleo. Nyie ni mashahidi, mimi ni mbunge mwaka wa 10 sasa. Kuna siku nimekuja kumponda mgombea hapa? Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu najua yani mimi niwashe mafuta yangu ya gari. Halafu niende kamseme mtu mwingine kumponda ponda, yani ni watayari? Yani kwa hiyo nimeombe sana wagombea wenyewe ambao wanategemea kutia nia wajitahidi sana. Yani hata kama tushindane kwa hoja za kimaendeleo. Kwa hiyo mimi nitafanya 1, 2, 3. Mimi nitarekebisha hapa, nitarekebisha hapa. Na haya ndio wananchi wanataka kusikia. CCM oye. Na wale ambao maana kila uchaguzi una makundi. Wewe sasa ambaye uko na mgombea fulani, wewe ndio campaign manager labda, au wewe unampenda huyo mtu. Na wewe angalia pia lugha za kuzungumza. Tusije tukaenda kwenye uchaguzi tumepasuka vipande vipande ikawa changamoto. Hapo vipi jamani? Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Amani ipo ya kutosha. Nataka nitoe wito huu. Wana CCM, tuendeni kwenye kura za maoni. Na tarehe imeshatangazwa, tarehe 28 mwezi wa 6. Ndio tunachukua fomu ndani ya chama. Katibu kata atakuwepo pale, ndio afisa wetu hapa. Atakuwa na karatasi pale. Nani? Bwana Hamisi si nani? Nani? Bwana Ruben. Si nani? Unaandika hapa. Na kwa sababu kata hii iko wazi, na mimi tutakuwa na msururu wa makada wameenda kuchukua nini? Fomu. Maana sasa jimbo haina mwenyewe hii. Yaani kila mtu kuvamia tu. Shamba halina mwenyewe. Shamba la bibi hili. Mbea na kugombana. Bahati mbaya hata majina yenyewe yanaendana. Kugombea na kugombana. Lakini sio kila lazima mtu ambaye anagombea naye ugombane naye. Hapana. Sisi huku mbona tunakaa tunapiga story tu. Najua kabisa wewe anataka jimbo langu. Naongea naye, tunakunywa kahawa pamoja, tunacheka, tunafurahi.
Ila anaweka mikakati ambayo yeye mwenyewe ataisoma namba. CCM oye! CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Ni kweli, kwa sababu hata 2020 walikuja wako 44. Si mnakumbuka? Na hata hapo walitoka wengine kuja kugombea. CCM oye! CCM oye! Wala sikugombana na mtu mimi. Sikumtaja jina mtu popote, sikumtukana popote. Mimi nilichapa kazi zangu mpaka bunge likaisha, tukaongea na wapiga kura wangu, tukaelewana, basi wakanirudisha madarakani. CCM oye! CCM oye! Wao walizunguka wote 44, walikubaliana wote 44 wote watembee kunitukana. Na mpaka sasa hivi ndio wanafanya makosa yale yale. Badala waje wawaambie wananchi kwamba sisi mkituchagua tutafanya 1, 2, 3. Si ndio hivyo? Si ndio sera za maendeleo? Wao wakifika vuma mbaya, vuma mbaya, vuma mbaya, vuma mbaya. Sasa niwaambie kitu kimoja. Unajua Mungu akitaka kukupa anawapiga kwanza upofu maadui zako. Unakuwa hawaoni cha kusema, hawajui cha kusema. Sasa wanasema vuma mbaya, vuma mbaya, vuma mbaya, vuma mbaya. Yaani mtu hata hatujai kuonana, hatujai kupeana mkono, hajai kunipigia kura, hatujai kuishi pamoja. Ananielezea kama anifahamu kuliko ninyi ambao ni wananchi wangu nimeongoza miaka 10. CCM oye! Wewe unaishi Arusha, hata Vuma mwenyewe humjui sauti yake. Hamjai kuongea naye. Hata mita 10 hivi hamjai kukaa wote. Vuma mbaya, vuma mbaya. Sasa nawaangalia nasema Mungu endelee kunipa wagombea wa hivi hivi, wa hivi hivi ambao wanashinda kuongea vitu vya msingi, hoja za maendeleo, kazi yao wao wanamuongelea Vuma. Hata kama Vuma hayupo wao wanampromote tu. Wanampa sifa. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Maana kwenye siasa lazima usemwe semwe ili ndio jina liwe kubwa. Usemwe semwe. Ukisema sema ni vizuri. Wengine tuna ngozi ngumu kidogo. Kwa wanapiga mishale na dondoka. Na hatuwezi kuwajibu. Sisi tutawajibu kwenye sanduku la kura. CCM oye! Si mnajua wanaopita pita hao? Kuna wenye msuli kweli wa kutikisa kichumi. Nauliza hivi, hao wanaopita pita kuna mwenye msuli kweli huo? Buhoro oye! Buhoro safi! Nataka niseme tumefanya kazi kubwa sana kwenye halmashauri hii, kwenye jimbo hili. Huko hewani. Nisome. Subiri kwanza kidogo. Umuzaka kwa kuli mboga weheru mwana. Kwa upo hewani mzee. Uko hewani mwaka huu. Aha. Kipo wazi. CCM oye! Haya, mwingine ambaye yuko hewani nani? Sogea hapa. Sogea hapa bana. CCM oye! Hii ni Haya, wa pili hao. Najua wengine hawapo lakini watakuja, sio? Wengine wako mashambani, wengine sio wajumbe kwa wiki. Wengine mwingine ambaye muda ukifika kutangaza ndio sio mbaya. Nyamombo mwaka huu umepumzika. CCM oye! Hao bado watafakari. Bado watafakari. Nyamombo amesema sio kama amepumzika, bado watafakari kwanza. CCM oye! Mwingine ambaye muda ukifika anatangaza nia yuko wapi? Mwingine ambaye muda ukifika anategemea tangaze nia kama yuko humu ndani, yuko wapi? Hawa. Mpeni mikono, mpeni mikono. CCM oye! Kumbe ni mwana nase. Sasa hiyo familia itakuwaje hiyo? Ndio maana nasema uchaguzi sio ugomvi. Sasa unaona kama hapa mtoto na baba yake. Ni sera tu, mnasema sera tu. Kwa hiyo hawa ni mfano wa watu ambao wanaenda kugombea. Nataka tucheke hivi hivi, tufurahi, sawa jamani? Sio mambo ya kugombana mpaka tunatafutana we. Hapana. Tujitahidi sana kicheko hiki kiendelee katikati ya kampeni, tufurahi. Na wale ambao bado wanatafakari, Na wenyewe wakija waone mfano. Na wote wanacheka, mzee Nyandoro anacheka na mtoto wake na afaje? Anacheka. Tucheke, tufurahi. Huu mchezo hauhitaji hasira huu. Hauhitaji nini? Hasira. Unaweza ukawa na hasira nyingi, lakini kama Mungu hajatia tiki, hasira hazisaidii chochote. Si kweli jamani? Kwa hiyo mimi nawaombea kila la heri. Lakini twende vizuri, twende kwa upendo, twende kwa amani. Sawa jamani? Ehe. Hiyo itakuwa ni silaha nzuri sana kwetu sisi Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunavuka salama. Na akishapita tu mgombea wa CCM, basi sisi wote naamini kwa sababu tutakuwa hatuna makovu ya ajabu kiasi hicho, tutaungana pamoja na hatimaye tumpigie debe. Na mimi mwenyewe niwaambieni, hizi kata ambazo ziko upinzani, macho yangu yatakuwepo moja kwa moja kuhakikisha mambo yanaenda sawa sawa.